Okay, kama kawaida, si mwingine ni yule yule Renzo Michael. Sasa leo tupo kwa huyu dada. Huyu dada alikuwa anaitwa Sike. Sasa Sike leo amekuja kulalamika kabisa kwa mjumbe, anasema kwa nini mimi wanidhulumu mchezo? Nimelipia mchezo siku zote, alafu inafikia dakika ya mwisho mtu anatoroka na pesa. Mimi unanisaidiaje mjumbe? Sasa mjumbe alikuwa na mashauzi kabisa, alikuwa anamwambia, mimi waga nawambia siku zote, unachezesha mchezo, unajifanya sijui namna gani vipi, unampa mtu ambaye haaminiki, kakimbia na pesa, unafanyaje? Huyu ndo mjumbe. Mjumbe anamwambia sasa Sike, anamwambia Sike, kwa kweli mimi siwezi kukusaidia, siwezi kukusaidia kwa sasa hivi. Unafikiri mimi nitakusaidiaje? Mtu mwenyewe kashakimbia, hayupo jijini. Sasa huyu mama alikuwa ni tajiri kabisa, alikuwa na mipesa, ni mjumbe, lakini alikuwa kidogo na viposho, anatumia simu zaidi ya tano, unaona. Sasa akawa amempiga picha kabisa yule mama, kumposti katika serikali za mitaa, kuambia kwamba huyu mama kazulumiwa. Jamani, jamani, kazulumiwa huyu mama, kazulumiwa pesa kama milioni 1. Kumbuka Sike alikuwa na familia ya watoto wawili, watoto wawili wote ni wanafunzi wanasoma shule ya msingi, unaona. Sasa huyu mjumbe alikuwa na mashauzi sana, badala ya kumsaidia Sike alikuwa bado anamsema sema, anamwambia wewe, kama ukikubali Sike, mimi nitakuazima pesa, nitakuazima pesa uanzishe biashara hiyo pesa utakuwa unarudisha ndani ya wiki. Ikifika wiki moja unaleta riba 15,000. Mimi nataka nikukopeshe 10,000, sijui utaweza? Sasa Sike alianza kujiuliza kabisa kuchukua ule mkopo kwa mjumbe. Mjumbe anamwambia wewe unajijua kabisa una familia, unaona, na unaenda kucheza kwenye mchezo ambao mtu umuelewi, unacheza mchezo mtu umuelewi, maana yake nini? Sasa Sike akamwambia ngoja nilifikirie kabisa mjumbe, nitakurudia. Sasa Sike moja kwa moja alielekea mpaka nyumbani. Hii ndo familia ya Sike. Kumbuka Sike alikuwa hana mwanaume kabisa, amekaa yeye kama mjane na hao watoto wawili, mmoja ni mkubwa kidogo, mwingine ni kadogo zaidi. Sasa Sike akaanza kuzungumza kabisa na ndugu zake wamsaidie hata kiasi chochote cha pesa aanzishe biashara ya kuuza bajia. Unaona, anawaambia ndugu zangu, naombeni mnisaidie, maji yamenielemea huku, sielewi ndugu zangu, mimi nilikuwa nacheza mchezo lakini nimezulumika, nimezulumika mimi Sike wa watu, sielewi. Unaona, sasa ndugu zake waligoma kabisa kumsikiliza, wakaona kama anajitetea tetea, wakasema wewe pambana na hali yako. Sasa Sike alibaki kabisa katika hali ya majonzi, alibaki katika hali ya simanzi kabisa. Unaona, anafikiria familia yake atailisha vipi, unaona, wanafunzi wataenda vipi shule. Sasa alibaki katika hali ya kunungunika sana. Huyu ni Sike, ni mwanadada ambaye ni mpambanaji sana, unaona. Sasa ilipofika time za jioni, wanafunzi sasa wanarudi kutoka shule, unaona, Sike alikuwa anajiandaa kabisa, anajiandaa kwenda kwa mjumbe, kwenda kuchukua sasa ule mkopo wa shilingi 10,000 aanze kuuza bajia. Unaona, anamwambia mwanangu, soma soma, mimi nateseka sana mama yenu, soma kabisa, yani shule iwe namba moja, si unanielewa? Sasa mtoto akamwambia sawa mama, nimekuelewa, wewe nenda kachukue huo mkopo, tukianza kutembeza hata sisi bajia siku za weekend tutakuwa tunakusaidia mamangu, usijali. Sasa Sike ndo huyo hapa kabisa, anakung'uta kitenge kwenda kuchukua sasa mkopo kwa mjumbe. Unaona, sasa alipochukua mkopo kabisa, akaja akaanza kuzitengeneza bajia, akaanza kutengeneza bajia, akasema hizi hapa wakienda kuuza tutapata pesa kibao. Sasa kuna mtoto mmoja wa kike akawa amejiandaa kabisa time za jioni jioni, akamwambia mwanangu, mwanangu, umeshajiandaa lakini inatakiwa uvae nguo za heshima kidogo, si unajua huko matapeli huko mtaani, ukivaa hivi wanakuona kama namna gani, vipi unajiuza. Inatakiwa yani uvae nguo kidogo za heshima ukatembeze hizi bajia. Unaona, si unajua mimi mama yako natakiwa nianze kupambania ile pesa tuliyodhulumiwa. Mjumbe akasema atatusaidia kidogo kidogo, kwa sababu tumepiga picha tukaposti katika serikali za mitaa, watatusaidia. Unaona, watatusaidia. Unatakiwa ukazitembeze hizi bajia. Sasa Sike alikuwa anamuelekeza kabisa binti yake, anamuelekeza kabisa jinsi ya kuziuza bajia. Anamwambia bajia moja hapo natakiwa uuze kipande 100, ukitembeza huko barabarani kwa wauni mitaani kote zitaisha. Sasa mtoto wa kike akamuelewa, akasema sawa mama, sawa mama, naenda kutembeza hizi bajia. Sasa Sike alianza kuziandaa kabisa bajia, akatia kwenye deli lake, akampa binti yake. Sasa binti yake ndo huyo kaenda kufanya biashara, karudi bajia akamaliza. Sike hakuamini, akamwambia mwanangu, mwanangu umemaliza? Akasema mama, nimemaliza, nimebarikiwa, nimemaliza mapema. Akasema asante sana, pesa hizi hapa mama, nimebahatika kupata pesa kama 25,000, 25,000. Akasema wao sana, nakupenda sana mwanangu, mimi napenda mtoto uwe kama wewe, unanisaidia na mimi mama yako. Sasa Sike alifurahi sana kumwona binti yake karudi na pesa nyingi sana, akasema hii biashara inalipa, biashara inalipa. Sasa ilipofika time ya misosi, mishale fulani, mida ya misosi, kumbuka huyu binti mmoja wa kike alikuwa anasoma kwenye shule fulani hivi. Sasa alifaulu akazawadiwa na mwalimu wake tablet, amezawadiwa. Akasema mwanangu, Ulizawadiwa na mwalimu mkuu? Akasema ndio mama, nimezawadiwa kwa ajili ya kujisomea, kwa hiyo matiri yote nayapata kwenye tablet. Sasa mama alimpenda zaidi mtoto wake mwingine, pia na huyu mwingine alimpenda zaidi, unaona. Sasa mama akaanza kutoa usia kwa watoto wake, jamani, natakiwa msome, natakiwa msome jamani, mnisaidie mimi mama yenu, sielewi, sielewi biashara yangu hii, sielewi kabisa, japo tumeanza vizuri, tumeanza vizuri, yaani 10,000 kwa 25,000 ni pesa nyingi sana. Hii itatusaidia hata mwisho wa wiki tutakuwa tunalipia hiyo 15,000, sio mbaya. Sasa Sike alianza kuwaelekeza kabisa watoto, akamwambia hata wewe mwenyewe umefaulu vizuri sana, mpaka unazawadiwa hii tablet, uko poa sana. Sasa wiki moja ilipofika, sasa Sike anatakiwa kurejesha pesa. Sasa arejeshe pesa kwa mjumbe. Mjumbe akamuita akamwambia, sasa umekuja, inatakiwa sasa urejeshe pesa. Sasa mjumbe akamgeuka kabisa, akamwambia hivi, tulielewana shilingi ngapi? Tulielewana shilingi ngapi mwisho wa wiki? Tulielewana shilingi ngapi? Anajizima data. Akamwambia sikumbuki mimi, sikumbuki, nikumbushe. Sasa Sike akamwambia kabisa, mjumbe, uliniambia mwisho wa wiki nitakuwa nalipa 15,000. Akamwambia hapana, wewe hatukuongea hivyo. Akasema mjumbe, akapiga magoti akamwambia mjumbe, tuliongea 15,000 kwa wiki. Akasema we, mimi sikuzungumza hivyo, nilisema 15,000 kwa siku urejeshe kwangu. Sasa mjumbe alimbadilikia kabisa Sike baada ya mambo kuwa magumu. Sasa akaanza kujilaumu, jamani, jamani, mjumbe, mimi nimekoseaje? Nimekosea nini mimi eh? Mimi nikajua mwisho wa wiki ni 15,000. Sasa kila siku mjumbe, mimi nakula nini na familia yangu? Uliniahidi utanisaidia pesa zangu zirudi za mchezo, lakini bado unanikandamiza. Akasema wewe mama, usipende kulalamika lalamika. Wewe nimekuazima pesa, nimekuazima pesa ukazungushie biashara, unakaa wiki nzima ndo unakuja sasa hivi, mpaka nimeagiza watu wakufuate. Sasa huyu mjumbe alimbadilika kabisa Sike, akambadilikia kabisa, akamcholea jicho jekundu, anamwambia we mama, wewe mama, wewe usilete uswahili, usilete uswahili. Nilikwambia kabisa kwamba kama huwezi kuchukua hiyo pesa, acha, acha kuchukua hiyo pesa. Kuna wenzio wanaotaka kuchukua hiyo pesa, warejeshe hiyo 15,000 kwa siku, sio kwa wiki, sio? Umenielewa? Yaani wewe ukazungushie pesa huko mtaani, alafu hiyo namna gani? Sasa Sike alianza kujitetea kabisa, anamwambia mjumbe, mbona sasa umeanza kunigeuka mjumbe eh? Unaniathiri mimi na familia yangu, sielewi, tunalala njaa na kutegemea we mjumbe. Sasa mjumbe alikuwa na mashauzi kabisa, yaani akiwa anaongea na mtu anatumia na simu kubwa, anajinadi. Sasa Sike alianza kutoa zile pesa, akaanza sasa kutoa zile pesa, akamwambia mjumbe, kiukweli pesa yangu ni hapa tu 15,000. Sasa Sike alikuwa na pesa zingine kabisa kwenye mkoba, mjumbe akaanza kumfunangua, wewe pesa zingine si unazo kabisa hizi hapa, hizi nini? Akaanza kuzimwaga pesa chini, hizi nini? Unasema ni 15,000, lete pesa, piga hesabu hapo, 15,000 kwa wiki nzima shilingi ngapi? Sasa huyu mjumbe alizimwaga kabisa pesa za Sike pale chini, akawa anafoka, wewe mwanamke wewe, usinichukulie kama unanimudu mimi. Sasa Sike bila kuchoka akaanza kuziokota zile pesa, zile pesa amezimwaga sasa, amezimwaga mjumbe, mjumbe wa nyumba kumi kumi huyu, unaona. Sasa Sike aliziweka kabisa pembeni, mjumbe anafoka anasema, yani wewe sio wa kuazima pesa, wewe sio wa kuazima pesa, nimekupa pesa, unatakiwa urejeshe pesa. Unakaa wiki nzima unaniletea 15,000, mimi nazalisha nini? Nazalisha nini? Sasa Sike alianza kabisa kulia, maskini ya Mungu haelewi, anaona kabisa kama dunia imemtenga, anamuomba Mungu amsaidie. Anasema, madam, nitumie lugha gani unielewe? Nitumie lugha gani unielewe mimi eh? Yaani watoto nawasomesha, unaona. Sasa mjumbe bila aibu kabisa anajisnap huko anazungumza, anasema madam, naomba nisaidie, nisaidie mjumba wa nyumba kumi. Sasa kisanga kiliishia pale, mjumbe alichukua pesa zote zile, akazichukua pesa zote. Sike aliporejea nyumbani akaanza kuwaambia kabisa watoto wake, jamani, inatakiwa msome, inatakiwa msome jamani, mama yenu mimi nahangaika, mtaji nimeachiwa kidogo, zile pesa zingine kachukua mjumbe zote, kaninyanyasa mimi. Unaona, watoto wakaanza kumhurumia kabisa mama alipokuwa anajieleza. Unaona, pia watoto walikuwa na huruma sana kwa mama yao. Sike anazungumza, jamani, inatakiwa yani mfanye bidii kabisa shuleni, si mnaona mimi nilivyohangaika leo, inatakiwa nikatembeze bajia mitaani kote niwatembezee. Nimeanza asubuhi mpaka sasa hivi, sasa hivi nina mtaji wangu. Huyu mama nimeshampa kabisa pesa zake. Sasa siku iliyofuata kabisa watoto ni hawa hapa, hawajaenda shule, ilikuwa siku ya weekend kabisa. Wanamsaidia mama kufanya usafi wa nyumba mle ndani, unaona, wanamsaidia mama, wanafutafuta meza, wanatengeneza nyumba kuiweka sawa. Hawa ni watoto ambao walikuwa wanajituma sana na pia wanajitambua. Sike na familia yake kiukweli walikuwa na mahangaiko makubwa sana. Watoto wanafanya bidii ya kujisomea kila siku, hawalali bila kujisomea, wanafanya kweli ili waje wamsaidie mama yao mzazi Sike. Unaona, watoto walikuwa na juhudi sana, wanajua mama anapambana, mama anapambana kuuza bajia, inatakiwa na sisi tupambane, tu focus na elimu, tusifocus na mambo ya kipumbavu. Hakuna kucheza cheza, unaona, hakuna kucheza cheza. Sasa siku iliyofuata ilikuwa asubuhi na mapema kabisa, huyu mama Aliijia pesa yake, aliijia pesa yake ya mchezo, kwa sababu yule aliyekimbia na pesa ya mchezo alikuwa hajamalizia. Huyu mama akamwambia, wewe sikia, wewe Sike, Sike, nimekuvumilia sana, nataka pesa yangu, nataka pesa yangu. Basi ngoja tuone episode ya pili ya Sike, mambo yatakuwaje.